Anasema kwa maana tokea sasa hata ingia ndani yako mtu asiyetahiriwa, kwa maana nyingine mtu asiyeamini hataingia, kwa sababu umejivika mavazi mazuri. Jina la Bwana libarikiwe. Mstari wa pili ndo anasema jikung'ute mavumbi. Jana nisema hivi, jogoo au jogoo anapotaka kuwika wakati wote, haswa usiku, na sisi tusiokuwa na saa, tuna watu wasiokuwa na saa wanakuwa na majogoo, ndio saa yao. Jogoo anapoanza kuwika, jambo la kwanza kabla hajaanza kuwika anafanya hivi, anajikunguta. Alafu anapojikunguta anafanya fanya hivi, ndio anasema kuku kuku, kwamba yupo, ana nguvu, anajikunguta, ndio anaanza kuwika. Jina la Bwana libarikiwe. Kama mjafanya zoezi hilo, kalifanya ile mtu aliyefuga majogoo, jogoo linaanza kujikunguta kwanza, ndio linawika. Sasa na sisi tunatakiwa tujikung'ute kama huyo jogoo, tujikung'ute vumbi, tujikung'ute matatizo, tukung'ute magonjwa yanayotutesa. Asubuhi ya leo kuna mtu anapokea muujiza wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu anapokea muujiza wake wa kuponywa, kuna mtu atakuwa muujiza wake wa kufunguliwa katika vifungo mbalimbali asubuhi ya leo. Iwe unanisikiliza kwenye vyombo vya habari, kwenye vyombo mtandao huko unanisikiliza, kuna mtu atakapopokea uponyaji huko aliko. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Amka ujikung'ute, ujikung'ute mavumbi, uende mahali pale ambapo Mungu amekusudia uende. Tuondoke katika vifungo hivyo, ondoka kwenye mashimo hayo, jikung'ute mavumbi yale ya kule mashimoni, mavumbi yale ya kule utekani, mavumbi yale ambayo yanayokusumbua katika maisha yako, mavumbi ya magonjwa, mavumbi ya umasikini. Amka ujikung'ute. Haleluya.